Mimi leo niko hapa kama waziri wa elimu, lakini pia kama kijana wenye kuzaliwa hapa nyumbani. Hapa nyumbani kumekuwa na mchezo kidogo. Tumeanza kuleta wale watu ambao wanapiga siasa ile ya national politics, wanatafuta viti, lakini kwa siasa ya misingi ya kikabila. Watu wetu, wacha niwaelezee hivi, Bwana Mkisii peke yake ndiye anapatikana kila mahali ya nchi hii, na kwa sababu hiyo sisi tunataka siasa ya maendeleo na siasa ya amani. Kwa sababu gani? In 2007, the people who suffered most in this country are the people from Kisii because of politics of tribalism. Some of them have not even been able to go back to their lands that they left behind. We shall therefore not allow anybody running for national office to run on our blood, to run on the basis of political division, to run on the politics of hatred, to run on the basis of tribalism. So nataka kuambia yule ambaye anakuja huku mpaka anasema hata watoto wetu wasiende kusomea shule zingine, akome. We will protect you. Tuta protect watu wetu na we will ensure that we will not allow our people kupelekwa kwa shimo. Mheshimiwa William Ruto ndiye ametupa hii kazi. Hata hii pesa imefanyika kazi hapa ni pesa imetoka kwa serikali kuu ikakuja kwa kaunti. Basari zinatoka kwa serikali kuu, barabara zinatoka kwa serikali kuu, hii stadium itatoka kwa serikali kuu, airstrip itatoka kwa serikali kuu. Alafu unatuambia tuachane naye. Wewe ni mjinga, sio mjinga? Wewe ni mjinga, sio mjinga?